Askari yoyote wa jeshi la polisi kutokana na mamlaka aliyopewa na sheria ya usalama barabarani ya kuweza kusimamisha chombo cha moto barabarani, muombe, mwambie afande, naomba unisaidie kuvuka na changamoto moja mbili tatu. Atasimamisha vyombo vya moto na utaruhusiwa kuvuka. Kwa hiyo sehemu ambapo kuna askari, aidha wa usalama barabarani au askari wa jeshi la polisi, basi ni sehemu salama kwa wewe mtumiaji wa barabara kuweza kuvuka katika eneo lile. Lakini sehemu ya pili ambayo ni salama pia kwa kuvuka ni kwenye kivuko cha watembea kwa miguu. Tunapozungumzia kivuko cha watembea kwa miguu, tunaongelea eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya watu kuvuka pale wanapokuwa wanahitaji kuvuka kutoka upande mmoja kuelekea upande wa pili. Na eneo hili utalitambuaje? Eneo hili utalitambua kwa mchoro uliopo sakafuni kwenye barabara, alimaarufu alama ya pundamilia, na wengine wanapenda kuitumia kwa kusema kwamba ni zebra kwa kizungu, lakini ni mchoro ambao unaashiria pundamilia umechorwa sakafuni kwenye barabara zetu za lami, ambapo ukifika eneo lile, kwa watumiaji wa vyombo vya moto wanajua kabla ya kufika pale kuna alama iliyosimikwa ambayo inaonesha mbele kuna alama au kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Kwa hiyo hii pia ni sehemu salama ambapo kwa kufuata kanuni ambazo mwenzangu atazieleza hapo utakuwa salama na unaweza kuvuka eneo hili bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini sehemu ya tatu salama ya kuvuka ni sehemu yenye taa za kuongozea magari. Tunazungumzia taa ambazo zinatumika barabarani kwa mkoa wetu tunazo. Kwa sasa zimeongezeka. Mwanzo tulikuwa nazo pale NMB kwenye muunganiko wa zile barabara, lakini sasa hivi tunazo pia hii highway, sehemu nyingi zenye shule tunazo. Tunazo Momoka pale, tunazo Kizwite. Sasa maeneo yale ni salama, na ni salama kwa sababu sehemu zile zenye taa, ukiachana tu na uwepo wa taa ambayo inaashiria nani avuke nani asimame kusubiria, lakini pia kuna mchoro tunaozungumzia wa kivuko au zebra crossing pale kwenye sakafu. Kwa hiyo utasogea kwenye eneo lile na kusubiri muda wako wa kuvuka uweze kufika. Tunafahamu taa zile zinaenda kwa kubadilishana, zinatoa nafasi kwa vyombo vya moto, lakini pia zinatoa nafasi kwa watumiaji wa barabara kuweza kuvuka kwenye barabara zile. Kwa hiyo pale utakapoona taa ya kijani imewaka kwenye upande wa watembea kwa miguu, kwa taa zetu ambazo ziko NMB pale mataa, taa ya kijani ambayo inaonesha picha ya mtu akiwa anatembea, nafikiri pale ndio zamu yetu sasa sisi watembea kwa miguu kuweza kuvuka. Na pale inapoonesha mtu yule amesimama na taa iliyoko mbele yako ni nyekundu, basi unapaswa kuendelea kusubiri, pamoja na kwamba upo kwenye kivuko na pale chini kuna kivuko kimechorwa alama ya pundamilia, lakini kumbuka kwamba kivuko kile kinaongozwa na taa. Kwa hiyo kuna muda taa zitaruhusu magari na kuna muda zitaruhusu nyie watembea kwa miguu. Kwa hiyo usichanganye, usije ukaona kivuko taa imeruhusu magari na wewe ukang'ang'ania kuvuka ukiamini kwamba hapa tuliambiwa ni sehemu salama. Kwa sababu redioni afande alisema kwenye mataa ni sehemu salama, basi bila kuzingatia taa ipi na kutaka kufanya nini, we ukaja na kutaka kuvuka, amini kwamba utakuwa umetenda kosa na unaweza ukagongwa na kusababisha ajali katika eneo ambalo ulipaswa uvuke kwa usalama bila kuleta changamoto. Lakini eneo la nne ambalo pia ni salama kwa kuvuka, eneo hili kwenye mkoa wetu hatuna. Lakini kwenye mikoa ya wenzetu yapo. Kuna madaraja maalum ambayo yamejengwa barabarani kwa ajili ya kuvuka watu. Unakuta ni daraja ambalo limetokea upande mmoja wa barabara kuelekea upande wa pili wa barabara. Kwa hiyo wavukaji wanakuwa wanapita juu, magari yanapita chini. Lile pia ni eneo salama kwa watumiaji wa barabara na kuweza kuvuka. Haya ni maeneo salama ambayo yanaweza kufanya sisi watembea kwa miguu tukawa salama tunapokuwa barabarani. Lakini tumezungumza maeneo haya yote yanapatikana kwenye barabara za lami. Sasa je, kwa wale ambao wanatumia barabara za vumbi, ni maeneo gani salama kwa kuvuka? Moja, hakikisha eneo ambalo unataka kuvuka, kwanza una uwezo wa kuona umbali wa kutosha kulia na kushoto, kwamba ukisimama pembezoni mwa barabara uweze kuona walau mita 100 kulia na mita 100 kushoto bila kuwa na kizuizi chochote. Kwa maana hiyo, tafsiri yake kwa lugha nyingine tunasema ni eneo ambalo ni tambalale. Eneo ambalo ni tambalale, una uwezo wa kuona na kuonekana. Yawezekana wewe umekaa kwenye eneo ambalo unaweza kuona, lakini wanaotumia barabara hawawezi kukuona. Sasa hakikisha eneo ulilokaa una uwezo wa kuona mita 100 kulia, mita 100 kushoto, lakini pia wewe una uwezo wa kuonekana kwa ufasaha, ili mtu yeyote anapotumia barabara aweze kukuona toka akiwa mbali, aone umekaa pale na umeonesha nia. Nafikiri hayo atayaongelea mwenzangu. Lakini sasa hapo ni sehemu ambayo haina kivuko kwa maana ya ile michoro ambayo iko sakafuni. Lakini pia hakikisha kwamba eneo hilo halina vizuizi. Sasa tunapozungumzia vizuizi, yawezekana eneo ni tambarare na limenyooka vizuri, Lakini kutokana na matumizi ya eneo husika au matumizi mbalimbali, eneo lile lina mkusanyiko mkubwa wa watu. Watu wamekusanyika pande zote mbili za barabara kwa shughuli mbalimbali. Yawezekana ni soko, au yawezekana kuna gulio, au yawezekana kuna mkutano unaendelea katika eneo lile. Sasa tayari kukishakuwa na msongamano wa watu, hakuna mtu ambaye anatumia barabara na kujua kwamba huyu aliyoko barabarani kwa sasa ana nia gani. Kwa hiyo anaweza akaamini watu wote wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo ukijitokeza katikati ya kundi kubwa na kutaka kuvuka kwenye barabara, utakuwa umempa kazi ngumu dereva anayekuja kuweza kutambua kama ulikuwa unataka kuvuka ama la.